Akizungumza na ZC Habari amesema amekuwa akichukua juhudi za kuelimisha wananchi kuhusu kujikinga na maradhi hayo hatari.
Katika shehi yangu na mikakati, kwa sababu hivi sasa hivi sikuruhusu mfanya biashara yote kuja katika shehia yangu, kwa sababu hatumjui hata anapokuja. Yani hata mimi mwanangu natakiwa kwamba simuamini kutokana na jangwa hili. Wito wangu wananchi wa Kongoroni kwamba hivi sasa hivi kwamba tuna jangwa ambalo limo katika Tanzania nzima, ikiwemo hii shehia yetu wa Kongoroni. Wito wangu ni kwamba tuwe tayari kufuata maelekezo ya watu wa Wizara ya Afya, tuwe tayari na si wenyewe kupunguza makundi makundi, tuwe tayari si wenyewe kuepukana nao vikundi ambavyo viko si vya lazima au safari zisizokuwa za lazima, ili kuondokana jangwa hili. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshe Tanzania nzima.
Akizungumza kwa niaba ya wenzake, mwananchi wa shehia hiyo Hamis Haji Vua amesema wamekuwa wakichukua tahadhari ya kufuata maagizo yanayotolewa pamoja na kuwadhibiti watoto wao ili kujikinga na maradhi hayo.
Kudhibiti kwa watoto kwanza, kwa kutokana na serikali tayari imeshazuia ule mwingiliano wa harakati za kielimu, kwa mfano kama shule na chuoni. Kwa hiyo kila mzazi alitakiwa, na hasa hawa wa viongozi wetu wa kishehia, kwa mfano kama sheha ama mashehe ama walimu wa chuoni, kuona kwamba watoto wazuilike majumbani kwa kila mmoja, manake labda iwe harakati kubwa, kwa mfano kama ametumwa dukani, mzee hakuwezi, ndio yeye aende ahusike, kuona kwamba anaenda kutatua tatizo la kinyumbani. Lakini vile vile wazee wamehimizwa sana kwamba watoto wasiwe wanacheza michezo ile ya kisheza sheza, kwa minajili ya kwamba wawe wanasoma, na serikali ndivyo ambavyo inavyotaka hivyo.
Nasra Ali, ZC Habari.